Utaona aliwatuma, mkakati wake alikuwa ni kutuma wawili wawili, akawapa namna watakavyofika na namna watakavyoishi. Unapomtuma mtu unampa na namna za namna ya kufanya. Sasa aliwapeleka 70, akawagawanya kwenye makundi ya watu wawili wawili, akapata makundi 35, wawili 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 wawili, wakaenda kuvuna mavuno. Hiyo ndio tumezungumza namna ya kuweka mikakati. Sasa tunaenda kwenye namna au kanuni ya nne ya kulikuza kanisa na kuliongeza. Kanuni ya nne sasa, kuna wengine hawajaingia, wengine wako wapi? Bwana siwaone. Kanuni ya nne, toa gharama ya kufanya mikakati ifanikiwe. Kanuni ya nne ni kutoa gharama. Hapa ndipo kuna kazi. Watu wengi wanafikiri mambo yatafanyika bila gharama, na wengine hapo ndipo penye ugumu kutoa gharama. Wengine hawataki kutoa gharama wao kama wao, wanataka wengine waende kutoa gharama. Haifanyiki hivyo. Wewe uliyeitwa ndio utatoa gharama kwa namna iwayo yoyote, ili injili iende mbele. Mimi nikikushuhudia mwanzo wa kazi hii nilianzia Kilombero tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1985 ndio nilianza huduma. Nilikwenda Kilombero nikapangiwa huduma pale Ruaha mjini. Hakuna mtu, hakuna yeyote. Kuna wakati unapoamua ubebe gharama. Nimemwacha mama nyumbani, nimekaa kule miezi miwili mitatu, binti yetu wa kwanza akafa. Hiyo ilikuwa gharama ya kwanza, tukampoteza kabisa. Nikawa sina hata nauli ya kwenda kuzika. Na wala sikukuta mazishi wala sikumuona wanavyozika. Nikuta wamezika, walinionyesha tu kaburi, mwanao amelala. Basi nikamshukuru Mungu. Hiyo nayo ilikuwa gharama. Kuna vitu vingine ukiingia ukubali kupita kwenye gharama fulani, usipokubali ukajihurumia, hautaenda mahali popote. Sasa nikaona sasa hakuna kilichobaki ni kumchukua mama twende shambani mwa Bwana. Tumepoteza binti, basi tukachukuana tukarudi tena kufanya kazi. Ilikuwa ni lazima tubebe gharama ili injili ihubiriwe, na sikurudi nyuma. Na mimi nimeingia shambani mwa Bwana, nilikaa zaidi ya miaka 4 bila kurudi nyumbani. Niliwahi kuwafundisha, sijui kama nini au ni watu gani kwenye chuo cha Biblia. Ukizama zama, sio umeenda kidogo narudi kwetu kufanya nini, sijui na hiyo kazi hautaiweza. Consistency inatakiwa. Consistency ni mwendelezo mpaka kieleweke.
Mimi nilikaa kama sio miaka 4 5, sirudi nyumbani na hakuna habari ya nyumbani, niko napambana tu, na ni magumu kulala njaa kwetu kushinda njaa kawaida. Hata kama sikula chakula, mimi nilikuwa naenda mtaani kushuhudia nyumba kwa nyumba. Sasa uwezo wa mikutano sina. Sasa wewe nikuulize, kama huna uwezo wa mkutano unafanya nini? Unasalisha watu wawili? Si uende mtaani. Hata Yesu alitumia nyumba kwa nyumba. Nenda nyumba kwa nyumba, tafuta kondoo waliopotea. Huko unako utakapotoka utakutana na watu wa aina nyingi. Utakuta wanaohitaji Mungu, wasiotaka Mungu, utakuta waliorudi nyuma. Hao waliorudi nyuma Mungu anaweza akakupa ukawaanza nao pia. Niko na kazi ya hiki kipengele cha nne, kanuni ya nne ya kulikuza kanisa ni kutoa gharama wewe mwenyewe. Toa gharama ya kufanya mikakati ifanikiwe. Sasa ilikuwa lazima nihubiri, na ilikuwa lazima nihubiri, nihubiri. Tulifika mahali tukapanga mikakati. Hapa hatuna mtu, hatuna nani, lazima tuhubiri. Ilibidi nitoe gharama. Nikafikiri nitaishije, nikaanza kukata mkaa. Mimi nimekata mkaa, niko vizuri. Nikakata mkaa, nikawa nauza. Mtu mmoja akanisaidia baskeli. Hiyo baskeli aliyonipa ni frame, nikajaribu kukifufua fufua ili nibebe mkaa. Mama akapata huyu, akaingia kuuza maandazi, akawa anauza maandazi tuishi, tunapata hela tunakula. Mimi nakwenda saa 11 na kwenda Ruhembe kutafuta mkaa, kubeba mkaa wa kuuza. Nauza, nikimaliza kuuza naoga, saa 5 niko mtaani. Yesu ni Bwana. Naanza kushuhudia nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Mimi ile nyumba ile, ukienda Ruaha hakuna nyumba ya kambini kule sikuingia, kote nyumba kwa nyumba, unikaribishe usinikaribishe, mimi nakuja. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Tumepambana hali hiyo kwa dhiki nyingi, lakini nilichogundua ni sehemu ya kutoa gharama mambo yafanikiwe. Usipotoa gharama ukasubiri wakufanyia, hawatafanya wengine, ni wewe utafanya. Mwaka 85, 86, 87. Eh? Mimi nilianza mwezi wa 6 tarehe 30 pale Kilombero 85. Sasa hayo nakueleza mambo ya 85, 86, 87. 87 Mungu akanisaidia, nikafanya neema ya mkutano. Mkutano huo hauna matangazo, hauna nini. Nikasimama mwenyewe barabarani hapo sokoni, nikapiga mkutano, hakuna aliyekuja, walikuja watoto tu. Wale watoto, akapita baba mmoja akawa anashangaa sana, sasa huyu jamaa anamhubiria watoto, akawa anasogea kidogo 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 kidogo, mwisho akakaribia mkutano, akawa anatazama, sijui alinihurumia. Unajua mtu anaweza kawa na unafikiri anakusikiliza, kumbe anakuonea huruma. Na hangaika na jasho natoka, nimemaliza kuhubiri, kumbe lile neno linamwingia. Wala nikamwita, wangapi wanapenda kumpokea Yesu?
Watoto wote wakanyosha na yeye akanyosha. Aliponyosha basi nikaambia piteni mbele. Akatazama hakuna mwingine, ni watoto na yeye mwenyewe. Akachukua ujasiri akaja, nikamwombea, nikamwombea peke yake kwenye ule mkutano, mtu mzima aliyeokoka. Huyo mtu anaitwa Elimgama, Bertram Elimgama, sasa hivi ni marehemu, lakini amekufa akiwa askofu. Huyo mtu alikuwa mhasibu, sikumjua, alikuwa mhasibu wa kiwanda cha sukari, mtu mkubwa kabisa, mwenye hela zake, lakini amegongwa na matatizo, amegongwa na mke na watoto, ndoa imeshasambaratika kabisa, yaani anakaa kama polini. Sasa alipokuja pale, nilimganda kama rubi, unajua hakuna kuachia. Unakaa wapi? Ah, mimi nifanya kazi, niko kiwandani. Nikamwambia mimi leo mguu na wewe mpaka unapokaa, mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwake, na anakaa nyumba kubwa, quarters staff. Ukumbuke ni mhasibu mkuu wa kiwanda, lakini amepigika, utafikiri hafanyi kazi. Mambo yamechakaa mpaka nyumba imeota majani, hakuna mtu, analala kama analala polini. Yaani ukamtazama sasa, mke wako yuko wapi? Au mke tuliachana, watoto kila mtu anakaa vyake na nini na nini. Ila tu nina mchumba. Una mchumba? Eh, nina mchumba anakaa huko Vidunda huko. Ah, huwa anakuja kuja, si unajua tu mwanaume lazima akae kidogo na mtu kidogo hivi. Kwa hiyo niko na mtu mtu hivi. Sasa huyo mke wako umrudishe au na ila hawezi kurudi kwanza, na yeye yuko kilabuni kule Mkamba huko, si wapi, anauza pombe. Mke wa mhasibu mkuu wameachana. Haya, nataka kumuona huyu anayekuja kuja ni nani? Huyu anayekuja utamwona, hata jina nimesahau, si mama nani, na ana mtoto amebeba mama na mtoto, ana mtoto. Sasa wanaume wengine hawapendi kubeba watoto, mke mwenye mtoto, lakini wakati mwingine huwezi kujua Mungu anakupeleka wapi. Nasikia yule binti sasa hivi walipokwama, yeye ndio alikuwa anawasaidia. Tenda wema, hujui kesho itakuwaje. Sasa huyu bwana tukaanza kumfundisha maneno ya Mungu, tukamfundisha, tukamwambia Jumapili tuna mafundisho, tunasalia darasani, uje darasani, na yeye bila aibu. Yaani yule bwana aliokoka kabisa, akaja, tunakutana hivyo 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 hivyo. Yule mtu ndiye aliyekuwa msaada kwetu, akatusaidia sana, akatutazama. Tulikuwa tumekaa kwa mshirika mmoja tukafukuzwa. Wewe mshirika anakufukuza mchungaji wake yaani anakukaribisha njoo kae. Alituhurumia yule mama. Yule mama aliokoka zamani, anaitwa Mama Mzafa pale fulani ambaye mke wake Mpogoro. Sasa akatukaribisha, yeye ana nyumba na watoto tu wawili. Sasa yeye ana nyumba ina chumba kiko, hakuna mtu analala kule. Akasema sasa mimi mnalala wapi? Mtakaa wapi? Njoni tukae hapa kwangu. Kwa hiyo akatukaribisha tukakaa sisi, yeye chumba chake huku na sisi chumba chetu, lakini tujitegemee, sio kwamba natulisha, mtajua mtakula nini, ni chumba tunawapa. Tukapata hiyo neema, tumekaa miezi kadhaa, baadaye maneno yakawa sio maneno, tukaamua kuondoka. Akatutimua, akaona japokuwa hakutuambia moja kwa moja tokeni, lakini akufukuza, wewe mwenyewe utajua kwamba hapa yote hivyo vilikuwa vituko. Alikuwa Sisi tukipata unga, yeye anakuja kupakua kwetu. Sisi wenyewe tumeupata kwa neema. Siku moja akaja kuchukua vitu ndani, anakuta mama yuko hakutoka. Maana mimi kila siku nilikuwa lazima nitoke, na siku nyingine tunatoka wote. Sasa siku akajua tumetoka, kuingia do, wanakutana uso kwa uso na bakuli ya kuja kuchota unga. Tukaona hapa huyu mtu hatutaki tena, tukaamua kupanga. Tumepanga, tumekaa kwa mzee mmoja wa Kichaga, nafikiri miaka 2 au moja, sijui, sikumbuki. Ndio huyo bwana akaokoka. Alipookoka akasema, watumishi wa Mungu hamwezi kukaa hivi, mimi nitaongea na kampuni, au ikikosa kampuni kuna chuo cha sukari pale, tutafanya mpango mpate watu wanafaa. Akafanya kile jitihada, tukapewa nyumba ya bure nzuri ya kisasa ya wafanyakazi. Yaani tukaanza kupumua. Ukija unatuona wafalme, kumbe tumesota, tumepewa neema tu. Tukakaa kwenye quarters kabisa, nyumba ina maji na choo na kila kitu, mafeni hivi safi, jiko, kila kitu. Huyo mtu alipookoka. Usipopata watu wapya ukaendelea na hao watu, utaona mabadiliko. Tafuta, ongeza mavuno. Sasa mkakati huu ni wa kujitoa wewe mwenyewe, fanya kazi. Sasa nisikilize vizuri, ukipata namna, andaa mkutano wewe, hata kama kanisa hawajaandaa. Na tena nimekumbuka ushuhuda wa mchungaji wa Kasura hapa. Huyu bwana mchungaji Sadok, mara nyingi naenda kijijini, kila anachowaambia watu wake wanampiga chenga. Tunajua watu wengine hawataki kutoa toa magharama mengi. Nikamwambia mzee, ukisubiri watu ndio wakufanyie au kanisa ndio lifanye, hawatafanya. Ni wewe ndio ufanye. Wewe mwenye mzigo, wewe mwenye mzigo ni wewe, mwenye kutaka makondoo ni wewe. Wale watatu ulionao hawataki, kwa hiyo ni wewe ndio unataka. Akitazama akiwaambia tufanye mkutano, kila mtu anapiga kwetu. Siku moja akasema tufanye mkutano, akamwambia hakuna mkutano hapo, tunaona tuko tunajenga, unatuletea mambo gani tena? Tuko tunajenga. Wazee ndio wamekuja kinyume chake. Sasa tunajenga tufanye hizo gharama. Siku moja akaamua akaniambia, sasa nitafanya mkutano kwa gharama zangu, si ndio? Akatoa akaandaa chakula chake, watu wakija walale sijui kwa gharama zake bila kuchangisha. Ule mkutano ukawa mkubwa. Tangu siku hiyo wameongezeka wengi. Hata ukienda kakanisa kake kameanza kupendeza pendeza. Alipoamua mwenyewe nitafanya mimi, angesubiri wenzake wafanye, hawatafanya. Kwa hiyo nini natolea mfano? Wewe ndio unabeba dhamana ya kazi ya Bwana. Toa gharama. Usipotoa gharama, hakuna mtu, hata mshirika hapendipendi kutoa hela kwa ajili ya kazi. Kila mtu ana shida. Ukianza kusema si mnajuaga shida tulionayo makanisani, kila kanisa. Mimi nifikiri ni sisi wa Pentecoste tu. Hata ni juzi nikutana na mtu mmoja wa Kiutele anasali kanisa kubwa sana Kinyerezi, sio Kinyerezi, Segerea. Akaniambia bwana, wakati naanza kazi pale Dar es Salaam tunafahamiana, alikuwa amesimamia ndoa ya ndugu yake Siro, ndio aliyemsimamia kwenye ndoa yake. Sasa mimi nimeshamsahau. Ah, Askofu Chesa bwana, unanikumbuka sasa? Sikukumbuki bwana. Uko wapi? Ah, mimi niko hapa nafanya biashara hii ya pesa yangu na nini na nini na nini, tukapiga story. Akaambia, uko wapi? Ah, unajua bwana, niko siku hizi nakaa Kifuru. Ah, unakaa huko, unasali wapi? Nasali KKKT.
pale Segerea, akasema, bwana, tumeona ile kanisa tunajenga. Sema eh. Ah, naanza kunisimulia. Lakini bwana, tulipoanza kujenga watu hawaji kanisani, wametoroka, hawaji. Nikafikiri ni sisi tu, kumbe hata huko watu wanatoroka. Yaani ikifika mahali pa kujenga uwaoni. Sasa hapo ndipo tumefichwa ufalme wa Mungu. Mtu yeyote asiyetoa gharama hawezi kuona mabadiliko. Yohana 12 mstari wa 24. Yohana 12:24 inasemaje? Yohana 12:24. Ema, inasemaje? Amen. Umeona ile mbegu ya ngano isipokubali kuingia kwenye gharama itabaki vile. Lazima izikwe, ife, ihuike, ilete mazao. Maana yake lazima kutoa gharama. Sasa kwenye kutoa gharama tunatoa nini? Andika vifuatavyo. Gharama ya kwanza ni nini? Toa gharama moja. Anza wewe kutoa fedha zako, usisubiri wengine watoe. Mungu amekujalia neema, andaa hata mkutano peke yako. Mwezi wa tatu nitakuwa na mkutano, sijachangisha kanisa, nimeandaa mwenyewe. Sasa mimi ndio nataka nimechapa matangazo kwa hela yako. Ukisubiri kila kitu wafanye watu, hautasonga mbele. Toa gharama wewe mwenyewe. Kama huna fedha, tafuta namna ufanye kazi. Kama unalima, kama unafanyaje, umevuna, uza sehemu, fanyia nchi, utasogea. Toa fedha, anza wewe kutoa fedha zako. Mbili, andika jambo la pili, usilazimishe waumini watoe, anza wewe. Waumini wanakufuata wewe, kwa hiyo wewe unapoanza watakufuata. Kuna wengine wameacha kwa sababu bwana, watu wa kanisa langu bwana, hata ukiwaambia hawako tayari. Sasa mimi nitafanyaje? Hautafanya kitu kweli. Toa gharama wewe, fanya kazi, chochote unachoingiza pesa katika hilo pesa, unasema nataka niingize hizi hela kwenye kazi ya Mungu nayofanya. Hakuna kazi ambayo hautaihudumia ikakuhudumia. Hamna. Ihudumie ikuhudumie. Si usiwalazimishe waumini watoe. Hiyo nimeisema. Usilaumu washirika kutokuchanga, wafundishe kwa matendo. Maana sisi tumekuwa wepesi sana kulaumu. Ni watu, kuna mtu mwingine mpaka anawatukana na wachamba washirika. Kwani wao wameitwa? Si ni wewe umeitwa? Unawachamba wa nini sasa? Ukiona ni magumu magumu, magumu, endelea kufanya. Yesu alisema acha magugu na ngano vikae nini pamoja. We chapa kazi. Wengine hapa hamtoi, hamna faida, tokeni kwa jina la Yesu. Watoke waende wapi? Toa gharama kwanza wewe. Fanya kidogo, usifanye kikubwa sana, fanya kidogo kidogo unachoweza, kidogo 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 kidogo. Leo umefanya hiki, kesho hiki, kesho umefanya hiki, kesho umefanya hiki, hivyo hivyo mpaka unafika mahali unaweza kufanya mambo makubwa. Sasa wewe hata kidogo ufanye. Mimi nilipokuja Arusha hapa, wale watu wa Arusha wanajua walioniona. Nilipokuja hapa sikuwa na hela. Nilianza hii kazi hapa shuleni, shule ya msingi Naura.
Ndio nianza kufanya kazi. Kazi yangu ilikuwa ni kushuhudia kwanza. Baadaye nikaanzisha kitu kinaitwa Weekend Crusade. Kila Jumamosi na Jumapili niko mtaa fulani hapa Sanawari au mahali pengine nahubiri peke yangu. Fanya unachoweza kidogo kidogo, usikae kimya. Usipofanya kidogo huwezi kufanya kikubwa. Fanya kidogo kwanza unachoweza. Hiyo kidogo kidogo ikifanyika kwa mwaka mzima imeongeza kitu kikubwa. Yaani ni sawa na mtu anayefundisha ujasiriamali, anasema huwe unaweka akiba ya shilingi moja moja kila shilingi 1,000 moja kila unapopata pesa. Kuna mwingine ukimwambia weka 1,000 anasema unatania 1,000 inafanya. Wewe ni mjinga. Hiyo 1,000 ukaiweka kwa mwaka mzima, kila siku una 366,000, umeshapata mtaji. Kwa hiyo usidharau ile kidogo kidogo unayoifanya. Fanya hiyo kidogo kidogo, lakini iwe endelevu. Sio ufanye kidogo miezi 6 inapita. Fanya endelevu, kidogo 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 kidogo, lakini kinaendelea. Huwezi kufanya mkutano, nenda mwenyewe sokoni kahubiri, nenda kwenye makusanyiko ya watu kahubiri, huku nafanya kitu kidogo kidogo endelevu. Sasa wewe umekaa tu, nitafanya mkutano wa milioni 10, hata shilingi 10,000 huna, utafanya mkutano saa ngapi? Fanya unachoweza. Hivi kuna mtu ananielewa anachokifundisha? Hebu mwambie mwenzako, fanya unachoweza, fanya unachoweza, fanya kile kidogo unachoweza, kidogo kile unachoweza fanya, lakini fanya kwa uendelevu. Hiyo kidogo kidogo itazaa kikubwa, kidogo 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 unachoweza tu. Unajua ni mfano wa mtu anayefanya mazoezi. Wangapi mnafanyaga mazoezi? Kwa watumishi wa Mungu ni matusi ukiwaambia kufanya mazoezi. Ukiwa unafanya mazoezi, iwe kwenye mijimu au nyumbani kwako mwenyewe, unaweza kukata tamaa haraka sana. Ukianza mazoezi, ukienda nyumbani ukapumzika, miguu yote haifanyi kazi. Sasa wanasema hivi, ukianza kusikia maumivu ndio pale uendelee, usipoendelea umeshindwa. Kwa hiyo ukiwa unafanya mazoezi, unanyanyua vitu au unafanya push up au unafanya nini, unasikia kesho huko nyanga nyanga. Nasema sasa hapo usiahirishe, hapo ndipo ufanye hayo maumivu tena. Baada ya wiki nzima umeyazoea maumivu, wiki ya pili umeanza kuona matokeo, wiki ya tatu watu wanakushangaa, wiki ya nne ulichotafuta umepata. Kama hufanyi hivyo, ukafanya tu kidogo au siku hiyo na pili, unajua sio rahisi. Nilikuwa natembea na yule mzungu Steve, akaniambia mimi na miaka 72, yule Steve. Sasa miaka 72 bado ana nguvu sana, wakwetu angekuwa ameshachoka mbali mbali. Akanasema nimejitiisha kila siku lazima nizunguke mara 50 kwa kutembea. Kwa hiyo kila hoteli tulikuwa tunaenda, anaamka saa 11 anaanza kuzunguka, atazunguka, anatembea bustani, anaenda wapi, anarudi, yuko anazunguka tu. Anasema nafanya misuli yangu isigandamane. Na unaona wanaishi muda mrefu, lakini usifikiri ni rahisi. Kuna wakati unakimbia huko, nakimbia, niliwahi kwenda kwenye gym hizo, nakimbia kwenye mashine hey, napiga baskeli, nasikia hizi nyama zote zimekaza. Asubuhi naamka, hii ngoma ninakwendaje? Nilifanya wiki moja, sikurudi tena, sikurudi na nilifeli. Lakini nimekuwa nikijiuliza sasa nafanyaje? Nimeanza tena mazoezi, nafanya mwenyewe sasa. Siku hizi hamna haja ya kwenda kwenye gym, kwenda kwenye sijui vyumba vya mazoezi, kwenye simu yako tu una download, unakaa mwenyewe, Nafanya mazoezi. Sasa ilikuwa siwezi kukaa hivi, nikapandwa hizi hizi kufanya hivi mtihani, lakini kadiri nilivyofanya naanza kuona naweza. Yaani unasikia maumivu unakazana zaidi. Ndivyo siri ya kujitoa ilivyo. Unaumia lakini unakazana, mwisho wa siku unafanikiwa. Wanaonielewa waseme amen. Okay, jambo la tumefika la ngapi kwenye kutoa gharama, eh? La tatu. La nne, tafuta vyanzo vyako vya fedha vya kufanikisha mikakati ya huduma. Kwa hiyo, kwa sababu wewe ndio una kazi, tafuta vyanzo vingine vya pesa ili ukizipata uendeleze huduma, badala ya kuwasubiri wale watano ulionao ndio wafanye kitu. Jambo la nne nimesema tafuta vyanzo vyako vya pesa ili kufanikisha mikakati ya huduma. Na jambo la mwisho la tano kwenye kutoa gharama linasema ilipe huduma na yenyewe itakulipa. Ilipe huduma ikulipe. Kuna watu wanataka huduma iwalipe, wao hawajailipa. No, hakuna kitu ya namna hiyo. Ilipe huduma ikulipe. Toa pesa zako, fanya nini, baadaye na yenyewe itakulipa, itakulipa. Ilipe ikulipe. Unanunua vitu vyako kwa pesa zako kwa ajili ya huduma tu. Unafanya vitu fulani kwa huduma tu. Unapata wivu, unanunua mavyombo wewe mwenyewe. Ukisubiri wafanye hawatafanya. Nilikuwa nawasema watu wangu kanisani pale, vile vyombo mlivyokuja tukatumia kwenye kongamano. Baada ya kongamano, tulienda kwenye mkutano wa Pastor Kaduli kuanza kanisa la Chanika, vikaungua vyote, zile spika kubwa. Sasa ni Mungu akanipa neema, nikapata kachanzo kabisa, nimenunua spika zingine kubwa kwa ajili ya zile spika, nisema zitabaki kanisani, hazijatengenezwa mpaka sasa. Ilipe itakulipa. Ukijifanya hujui hizi kanuni, utabaki vile ulivyo. Mtu mmoja aseme amen. Hatua ya tano, ya sita. Sasa unisikilize. Moja, anza. Nimesema kanuni saba na sasa kunazungumza kanuni sasa. Kanuni ya kwanza, anza kukua mwenyewe. Kanuni ya pili, panga mipango. Kanuni ya tatu, weka mikakati ya mavuno. Kanuni ya nne, toa gharama. Hayo mambo yana mambo yake, si ndio hivyo? Kanuni ya tano sasa. Kanuni ya tano inasema fanya harakati za Injili endelevu. Ya, karibu mchungaji. Fanya harakati ya Injili endelevu. Huwezi kukaa tu ukaongeza kanisa, haiwezekani. Ili kanisa liongezeke, fanya harakati. Kwa hiyo kanuni ya tano inasema fanya harakati ya Injili endelevu. Kuna mtu anafanya mkutano mara moja kwa miaka 6, mara moja kwa miaka 5, mara moja kwa miaka 3, mara moja kwa mwaka. Hiyo sasa sio endelevu. Fanya vitu na usipende kanisa likakaa limetulia mpaka linasinzia. Fanya harakati endelevu.
Hiyo ndiyo njia ya kulikuza kanisa. Fanya harakati ya injili endelevu. Umetoka hiki kimeingia hiki, toka hiki kimeingia hiki. Fanya harakati, usipoe. Hapa kwenye kufanya harakati, Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 18 ukiendelea kusoma mpaka wa 24 inasemaje pale? Inasema, zungumza, inasemaje? Aha.
Wakawaita
Aha.
wala kufundisha
Mhm.
Petro na Yohana wakajibu wakawaambia, wala hamtaweza
Mhm. Ndio.
Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha.
Hatuwezi kuacha. Hizi ni harakati.
Nao walipokwisha kuwatia tena, wakawafungua usiku kwa sababu ya watu, kwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa habari ya jina lake. Maana umri wa watu wote aliyefanyiwa ishara hii ulipopita miaka 40. Na hata walipofunguliwa wakaleta kwa watu na kuwapasha habari wote walio
Simama tu hapo, mengine mtasoma wenyewe. Waliwazuia lakini hawakukubali, waliendelea na harakati za Injili. Waliwaambia, zuieni ninyi wenyewe, sisi hatuwezi kuacha kuyasema yale tuliyoyasikia. Harakati endelevu. Sasa kuna vitu vitano hapa au sita ya kufanya harakati. Moja, uwe na mwendelezo wa huduma za mavuno kanisani. Uwe na mwendelezo, hakuna kupoa. Uwe na mwendelezo wa huduma, yaani ziwe huduma tofauti tofauti. Leo umeita semina, kesho kuna tamasha, kesho kutwa kuna maombi, kesho kutwa kuna ibada ya nini, kesho kutwa kuna kitu gani. Unafanya harakati, fanya harakati kanisani, lakini hizo harakati zote ziwe zinalenga mavuno. Uwe na mwendelezo wa huduma za mavuno kanisani. Hiyo ni moja. Mbili, fanya harakati ndogo ndogo ila endelevu, kama nilivyozungumza pale mwanzo, kidogo kidogo, lakini kinaendelea. Usisubiri kikubwa usichokiweza, fanya hicho kidogo unachokiweza. Usisubiri nitafanya siku nitakapokuwa hivi. Fanya kidogo unachokiweza. Tatu, usisubiri kufanya mkutano mkubwa na kuacha kufanya mikutano midogo. Oh, mimi nasubiri nikipata milioni 2 nitaita Rose Muhando, niite na nani. Hiyo milioni 2 utaipata mwaka 2050. Utakuwa umebaki vipi sasa? Usisubiri kufanya mikutano, kufanya makubwa wakati madogo huyafanya. Nasahihisha hivi. Au usisubiri kufanya mikutano mikubwa wakati ufanye mikutano midogo. Usisubiri makubwa wakati madogo huyafanyi. Nne, katika kukazia pointi yetu ya harakati endelevu. Nne, usifanye kanisa likae kimya muda mrefu. Usilifanye kanisa likae kimya muda mrefu. Hiyo ndio maana ya harakati. Kanisa lisikae kimya muda mrefu.
Tano, fanya matukio mbalimbali na tofauti tofauti. Fanya matukio mbalimbali na tofauti tofauti. Nadhani hilo nimekufafanulia vizuri. Sita na mwisho, alika wahubiri tofauti wanaofanana na imani yako. Usialike kila mtu, lazima umuhakikishe. Alika wahubiri tofauti wanaofanana na imani yako kusababisha mavuno. Mimi naomba niwaombe, usikaribishe mtu kuja kumfurahisha. Njoo uhubiri tu. Anakuja anasema leo nitahubiri kifo cha Adamu pale kwenye bustani ya Edeni. Sasa atasema Adamu imeisha hapo, mwisho wa siku ni ita watu watakaoendeleza harakati za mavuno. Atasababisha watu wapone, watu waokoke, watu waongezeke. Hivyo usifanye entertainment, fanya mavuno. Usifanye starehe ya mahubiri, fanya mavuno. Oh, ni rafiki yangu, njoo uhubiri. Ahubiri nini? Kama ni rafiki, aje akusaidie kuvuna mavuno. Sita, kanuni ya sita yenye vipengele vinne tena ili kulikuza kanisa. Kanuni ya sita, ruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako na ndani ya kanisa. Kuna mambo mengine tukifanya wenyewe hayatafanya kazi. Ruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako na ndani ya kanisa. Ruhusu Roho Mtakatifu ndani yako na ndani ya kanisa. Kanisa lako lijawe nguvu za Roho Mtakatifu. Maisha yako yajawe nguvu za Roho Mtakatifu. Ruhusu uwepo wa Bwana. Matendo ya Mitume sura ya nne, sorry, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8. Kanisa la kwanza lilijaa nguvu za Roho Mtakatifu. Hicho ndio chanzo cha kuliongeza kanisa.
Biblia inasema hata walikuwa wakikutana nao Yerusalemu, bali walingoja yale Baba ambayo
Aha. Mhm.
ya kwamba Yohana atabatizwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku
Mhm.
Basi walipokusanyika wakamjibu wakisema, "Ee Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?"
Mhm.
Akawaambia, "Si dhahiri kujua wakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi."
Mhm. Amen. Usishughulike na vitu vingi sana ukasahau kushughulika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ni sababisho la watu kuokolewa. Sasa andika mambo manne yafuatayo. Ya kwanza, kwenye kuruhusu uwepo Roho Mtakatifu, ya kwanza, tafuta nguvu za Roho Mtakatifu mwenyewe. Wewe mwenyewe uwe wa kwanza kutafuta nguvu za Roho Mtakatifu. Mbili au B, nasema tafuta nguvu za Roho Mtakatifu mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe tafuta uwepo wa Bwana. Mbili, ruhusu Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tatu, tamani uwepo wa Mungu. Tamani uwepo wa Mungu katika huduma yako. Nne, D. Pata uwepo wa Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi. Fanya maombi, fanya maombi. Hiyo ndio namna ya kuruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Uwe na mikutano ya maombi, uwe na maombi ya kutosha, maombi ya kawaida, maombi ya kufunga. Ndio namna ya kulikuza kanisa. Kwa hiyo tumesema kanuni ya sita ya kulikuza kanisa. Kwanza ya tano nimesema fanya harakati za injili endelevu. Ya sita nimesema ruhusu uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako na ndani ya kanisa. Sasa ya saba na ya mwisho. Ya saba, kanuni ya saba ya kulikuza kanisa na kuliongeza: fundisha kila mshirika kuwa mtendakazi. Fundisha kila mshirika kuwa mtendakazi, kuwa mtendakazi wa kualika watu kanisani. Kazi gani? Kualika watu. Kuna namna ya kuwafundisha washirika kualika watu. Watu hawatawaalika hivi hivi, lazima utengeneze tukio. Tengeneza matukio mbalimbali yatakayowafanya watu waende kualika watu kwa njia ya tukio. Kwa hiyo tengeneza matukio, tengeneza ibada za uamsho, tengeneza ibada za maombezi, tengeneza masemina ya uamsho ambayo yatalenga watu waje na wale watu wapate kibarua cha kuwaleta watu. Usiwaambie tu waje kawaida kawaida, hakuna kihamasisho. Lazima utengeneze vitu vya kuwaamsha waende kufanya. Kwa hiyo unatengeneza matukio yatakayowahimiza wao kuleta watu. Tengeneza hilo tukio. Unaweza ukatengeneza tukio, tutakuwa na mgeni fulani atakayekuja. Mgeni huyu atakuwa Mungu anamtumia sana. Sasa kila mmoja akakaribisha mtu. Umeshatengeneza kihamasisho cha kuwafanya watu waalike wengine. Tengeneza ibada maalum, sema tarehe fulani mwezi fulani nitakuwa na biashara ni semina ya wafanyabiashara maalum. Unajua kuna watu kanisa linawahitaji na lazima tuwe na huo ufahamu, tusikae bila huo ufahamu. Kuna watu kanisa linawahitaji, tusipowapata tunadumaa. Nitakwambia somo linalofuata, watu unaowahitaji katika kazi ya Bwana. Kuna watu unawahitaji. Ngoja nimalizie hili, tumalize. Kwa hiyo fundisha hilo, Yohana 15:16 na Yohana 1:40-42. Kwa sababu ya muda hatutasoma, ngoja niseme. Yohana 15:16 nasema Yesu akawaambia, si nyinyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, mwende mkazae na matunda yenu yapate kukaa.
Aliwachagua ili waende kuzaa, aliwachagua ili waende kualika wengine, aliwachagua ili waende kuvuta wengine. Sasa tuwafundishe washirika kuvuta wenzao, marafiki, majirani, watu wenye matatizo, wenye shida, wawe na ujasiri, kwa sababu tuna watu wengine hawana ujasiri wa kufanya hilo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 40 inazungumza Andrea nduguye Simoni Petro akamwona nani? Eh? Akamwona ndugu yake Simoni Petro akamwambia, njoo umuone yeye aliyeandikwa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Nazareti. Ukisoma pale utaona na huyu alipopata akamkaribisha Filipo, Filipo naye akakaribisha Nathanaeli. Lazima tuwe na cheni ya kukaribishana, huyu akaribishe huyu, huyu akaribishe huyu, huyu akaribishe huyu, huyu akaribishe huyu. Kanisa linakuwa linaongezeka. Sasa tunaposema fundisha kila mshirika kuwa mtendakazi wa kualika watu kanisani, kuna mambo manne tuliangalia hapa. Jambo la kwanza, toa mafundisho kwa washirika wako kuleta watu kanisani. Usiwaambie tu, wafundishe. Kuna watu wengine wanasema tu, tengeneza masomo yatakayoonyesha kwamba sisi ni wajibu wetu. B, tumia neno la Mungu kuwahamasisha kualika. Tafuta vifungu kama hivi. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia njoo muone. Yaani wahamasishe. Yesu akatuma wawili wawili, akatuma wale 70 kwenda kuwaleta wale wengine. Tumia maandiko kuwahamasisha, kualika. Hiyo ndio namna ya kulikuza kanisa. C, fundisha faida za kuleta watu kanisani. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Watu hawataki kufanya kitu kisichokuwa na faida. Hilo ulijue kabisa. Hata kama wameokoka, wanataka kitu cha faida. Ukiwaambia tu twende tukafanye kazi, wanafaidika vipi? Kwa hiyo fundisha faida za kumtumikia Mungu. Ngoja nikupe mfano jinsi watu wanavyotaka faida. Siku moja uitishe tu hela kama sadaka, ambia hebu tutoe fedha hapa hapa, kila mtu mwenye shilingi 10,000 10,000 alete hapa. Utaona watu wawili au mmoja ndio anatokea. Lakini ukasema hii wiki kila mtu atakayetoa 10,000 yake hapa, biashara yake inakwenda kuongezeka kwa jina la Yesu. Mtu anasema ngoja nikaongeze biashara, anataka faida. Kwa hiyo hamasisha kwa ufahamu, jua kwamba watu wote, hata wewe mwenyewe na mimi mwenyewe nataka faida. Ukiwaambia tu watoe hivi hivi bila kuambia faida, wanasuasua. Na hata kwenye kualika watu, wape faida za kumtumikia Mungu. Sema amina. Kutoka 23:25 inazungumza mtu akinitumikia anaonyesha faida bado. Anasema nitaondoa magonjwa, anasema hapata kuwa aliyetasa, anasema utatimiza siku zako. Yaani kuna mafaida faida hapo. Hamasisha watu katika hivyo vitu. Danieli 12 mstari wa kwanza, waongozao wengi kutenda mema watang'aa kama jua. Hamasisha wewe, ukiwaongoza watu kuja kwa wakaokoka wakaanza kutenda mema, mbinguni ukienda utapata taji inayong'aa kama jua.
Kuna vitu vingi unavyoweza kuwahamasisha. Hizo ndio mbinu za kuliongeza na kulikuza kanisa. Ukishawafundisha sasa, wape siku, sorry, wape kazi siku fulani. Usifundishe na kunyamaza, fundisha waingize kwenye practice. Unafundisha alafu unawapa siku. Sasa siku fulani tutakwenda kwenye ushuhudiaji, siku fulani tutakuwa na mkutano, kila mtu tuone umeelewa au hujaelewa, tuone unabarikiwa, tuone unapata faida, tuone unahamasisha namna hiyo. Wape kazi na siku fulani waweze kualika watu, wape na siku, wape na matukio. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme tena amen. Somo letu litakuwa limeishia hapo. Kanuni saba, kanuni saba za kuliongeza kanisa. Naamini umepata kanuni zote. Hebu ni hakiki kama unazo. Ya kwanza ni ipi? Soma kwenye ulichokiandika. Ya kwanza tusome wote, moja, mbili, tatu. Kanuni ya kwanza. Kwa hiyo kanuni ya kulikuza kanisa inaanza na wewe kukua kwanza. Anza kukua kwanza mwenyewe kama kiongozi na mchungaji. Ya pili, tuache hizo dondoo ndogo ndogo. Ya pili, panga mipango ya mavuno ya watu wapya. Usikae na wale wale. Umekaa nao watu miaka 2 haujaongeza watu. Huu mwaka wa tatu tafuta wapya. Sasa unakaa nao mwaka wa tatu, mwaka wa nne hakuna anayeongeza, mwaka wa tano hakuna anayeongeza. Hata hapo hakuna harakati hapo. Kanuni ya tatu, moja, mbili, tatu. Kanuni ya tatu, weka mikakati ya mavuno. Kanuni ya nne, hamkuandika au mliandika? Mimi sihubiri hapa, nafundisha, ndio maana nahakikisha. Kanuni ya nne inasema toa gharama ya kufanya mikakati ifanikiwe. Kama ukuandika vizuri, andika vizuri. Kanuni ya tano, fanya harakati za Injili endelevu. Kanuni ya sita, ruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako na ndani ya kanisa. Na kanuni ya saba tumesema, mbona mnaishia njiani? Fundisha kila mshirika kuwa mtendakazi wa kualika watu kanisani. Ongezea na kushuhudia. Watu washuhudie, watu waalike watu. Sasa nilisema uwe na idadi ya watu. Ukiwa na idadi ya watu sasa unahakikisha, je, watu wangu wanaelewa? Wanajua kualika? Ukifanya hivyo utakuwa umefanikiwa sana. Sasa nina somo lakini naliona kama linakuwa refu na muda hautoshi, labda hili nitalifungulia kikao chetu mapema, lakini niseme nitaka kufundisha somo la mwisho hili linaitwa agizo kwa wachungaji kutoa zaka.
Haya ungeyafundisha na wewe kwa washirika wako. Najua umewafundisha, lakini inabidi tukazie kufundisha. Sema amina. Kanisa kama halitoi zaka, kazi ya Mungu itakwama. Kuna watu wengine hawaamini katika kutoa zaka, hiyo ni juu yao, lakini kanisa sisi msingi wetu ni zaka, msingi wetu ni sadaka. Kuna wengine hawataki kutoa sadaka, sawa, lakini sisi msingi wetu ni zaka na sadaka, na sadaka za aina mbalimbali, na lazima kanisa lako uhakiki. Kuna wakati mtu unaangalia ni kama nini watu wetu hawatoi sadaka walio wengi, hawatoi zaka walio wengi, na tumegundua hivyo kwa sababu hatuoni mabadiliko. Kuna mtu mwingine anatuma zaka yake kila mwezi, huu mwaka wa tatu anatoa sadaka ya kiwango kile kile. Haiwezekani, wewe hauongezeki, hauongezeki. Kila mwaka ukitoa 10,000 ni hiyo hiyo, kila mwaka ukitoa 1,000 ni hiyo hiyo. Kuna mtu kila mwaka 1,500 hiyo hiyo kila mwaka. Hapo aidha umekwama kwenye kazi ya Bwana, aidha we ni mwizi. Na tuna wachungaji wezi, wachungaji wanaoiba zaka walikuwepo hata wakati wa Yesu, wengine wakalaaniwa kama wakina Anania. Kazi haiwezi kwenda kama hatuna zaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mniruhusu nitumie dakika chache kuwapitisha tu kwa muhtasari, eh? Tufundishe sasa. Andika agizo la kutoa zaka, agizo la kutoa zaka au fungu la kumi